Mathayo Mtakatifu, Matthew 22 verse 34 to 40. Na nitaomba. Baba, ni asanti, ni wakati mwingine wa neno lako. Jehova Jireh, tumia kinywa changu Baba, itoe maneno ya manukato kwa roho za watoto wako, wakibarikiwa wabarikiwe, wakionywa wabadilike, na wakifundishwa wakasikia. Sifa na shukrani na zikurudie, na ni katika jina la Yesu Baba taomba hata kuamini, amen. Nimesema Matthew 22 verse 34 to 40, na nitasoma. Na rĩrĩ rĩrĩa no nitarudia mara tena, no Afarisai rĩrĩa maiguire atĩ nĩahotire Asadukai magĩkĩũngana hamwe. Atĩ wakati Mafarisayo walisikia Yesu ameweza Masadukai, wote wakapatana. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kunao watu walisikia mtoto wa Mungu uliokoka. Kunao watu walisikia mtoto wa Mungu umefaulu. Kunao watu walisikia mtoto wa Mungu umebarikiwa, wakakusanyana wote pamoja. Kama vile Mafarisayo walisikia Asadukai Yesu amewaweza, wakapatana pamoja. 35. No ũmwe wao wĩ mũrutani wa watho akĩmũũria atĩrĩ, nĩguo amũgerie. Lakini mmoja wao alikuwa mkubwa wa sheria, akauliza Yesu swali ili amjaribu. Pia wale watu wamejua wamefaulu, mmoja wao anajifanya ako na hekima, anakuuliza swali, ulifanya nini? Ulipita wapi? Hiyo mali uko nayo ni ya Mungu. Asifiwe Bwana. Hiyo mali ulitoa wapi? Uliomba Mungu mgani? Ulienda wapi? Unatumia nini? Mmoja wa Asadukai akauliza Yesu swali amjaribu. Ni watu wangapi wanakuulizanga maswali wa kujaribu? Ni watu wangapi wanataka kujua ulipita wapi ufike mahali huko? Ni watu wangapi wanaumika na baraka yako? Ni watu wangapi wanasikia wivu kwa ile maisha unakaa? Mmoja wao lazima kuulize swali. Asifiwe Bwana. Kuna mtu mmoja kwa kijiji aliniuliza swali, kwani wewe unaombaga Mungu mgani? Kama ni wewe ungemjibu namna gani? Na mimi nikamjibu naombaga Mungu wa Danieli. Haleluya. Yes. Kwa sababu kama Mungu wake ameshindikana, inafaa nimwambie pia yeye asiombe Mungu wake tena, aombe Mungu wa Danieli. Haleluya. Wale Masadukai wakatuma mmoja wao aulize Yesu maswali, kwa sababu wameshindwa na wewe, kwa sababu wameshindwa na njia zako, watatuma mtu mmoja akuulize maswali, unafanyanga nini? Ulipita wapi? Kwani ulikuwa ubarikiwe? Ama wewe anatumia duba? Ama wewe amejua jambo lingine? Haleluya. Kwa sababu watu wanataka kujua njia zako. 36. Mũrutani, rĩathani rĩrĩa inene rĩa watho rĩ nĩ rĩrĩkũ? Nasikia vile anauliza Yesu swali. Ate mwalimu, ile amri kubwa ya sheria ni gani? Ile sheria kubwa ama ile amri kubwa ni gani? Rĩathani rĩrĩa inene rĩ nĩ rĩrĩkũ? Imagine ukikuja kuniuliza kama mchungaji, kuja niuliza, wacha Yesu sasa. Uniuliza ate which the big commandment? Asifiwe Bwana. That's 7. Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na gwĩciria gwaku guothe. Naye Yesu akamwambia, Penda Mungu Baba yako na moyo wako wote na mawazo yako yote na roho yako yote. Rĩathani rĩrĩa inene nĩ rĩrĩkũ? Ageragia Jesu. Nake akĩmwĩra enda Ngai waku na ngoro yaku yothe na moyo waku wothe. Penda Mungu wako na moyo wako wote na roho yako yote na mali yako yote. My friend, kama umependa Mungu na moyo wako wote, hauwezi chukia mwenzako. Asifiwe Bwana. Kama umependa Mungu na moyo wako wote, hauwezi pigana na mwenzako. Asifiwe Bwana. Kama umependa Mungu na moyo wako wote, mwenye amebarikiwa unaweza kubali ni Mungu amembariki. Asifiwe Bwana. Kwa sababu wale Masadukai na Mafarisayo walikuwa wanajaribu Yesu. Kuna watu wamekuwa Mafarisayo kwa maisha yako. Wanakuuliza ndugu, unafanya kazi wapi? Wanakuuliza dada, ulitoka wapi? Kwani ulifaulu? Kuna Mafarisayo wanakwambia brother yako ndiye anakuendea. Kuna Mafarisayo wanakwambia ndugu yako ndiye ako kinyume na wewe. Kuna Mafarisayo wanakwambia dada yako ndiye ako kinyume na wewe. Sio wote wabaya, lakini kuna wazuri. Kwa hivyo mtoto wa Mungu, nataka nikwambie siku ya leo, pia wewe kuna Mafarisayo watatumwa kuuliza maswali kuhusu baraka yako. Walikuwa wanauliza Yesu kuhusu Ten Commandment. Nao Mafarisayo hapa kanisani wanataka wajue njia zako. Na akwambie dada, nimeota ukiwa na gari. Na wewe sababu unapenda sana kutabiriwa baraka, useme amen. Kimoyomoyo aseme sidwe sana. Haleluya. Mafarisayo ni wengi sana. Wenye nakuja kupima, wenye naingia kwa kanisa wakiwa na vita na wengine, wenye wamejificha kwa Wakristo. Tuna mafarisayo wengi sana. Wenye wanakuona kwa nyumba ya Bwana wanakasirika, wenye wanakujaribu waone kama wanawajua. Asifiwe Bwana. Kwanza hapa mafarisayo ni wengi sana. Anakwambia, dada, nimekupata kwa ndoto siku ya leo. Naambia, aya, niambie. Kaambia, niliona kama umekufa. Haleluya. Sababu mafarisayo lazima akuvuja moyo. Haleluya. Mafarisayo ukimwambia kitu anakuwa kinyume. Anamwambia, dada, nimekuona usiku. Kaona nini? Nimeona ukioleka. Anasema amen. Kimoyomoyo anasema utaoleka nikikufa. Haleluya. Sababu mafarisayo wako kinyume na Wakristo na wale watu wanapenda Mungu. Na mafarisayo ni mabradha zetu, madugu yetu, madada yetu, madugu katika jina la Yesu. Hata wachungaji wengine ni mafarisayo. Haleluya. Wanakupima na wanakujaribu. Asifiwe Bwana. Mafarisayo hata wakati amekupiga vita, anakujaga asubuhi anakusalimia na anakuhubiria, nafikiria mnaenda mbinguni. Lakini nataka ajue kama uko na network. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikikusalimia naweza jua venye naobanga ama kama ananipenda vile mkono tapita nitajua venye roho yako iko. Kisalimiwa na mtu akushike hapa mwisho wa mikono, mwingine akusalimia mkono ingie kabisa mpaka hapa. Kuna hao wengine anapeanga mtu hapa mwisho. Hawa ni Mafarisayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuende pole pole. 27, 28, 38. Rĩu nĩrĩo rĩathani rĩrĩa inene na nĩ rĩa mbere. Yesu akamwambia, hiyo ndiyo sheria ile kubwa na ndiyo ya kwanza. Enda Ngai na ngoro yaku yothe na moyo waku wothe. The first and the big commandment. Ukipenda hiyo, umeshika hii ingine yote, 10 commandment. Tondu wenda Ngai na ngoro yaku yothe, ndũngĩgĩa ũiru, ndũngĩaga kũmwathĩkĩra, ndũngĩiya, ndũngĩtharia, Ndũngĩaria maheni, ndũngĩaga gũthiĩ thabatũ, sababu the first commandment hiyo ndio kubwa sana na imeshika hizi zingine zote. Akimwĩra rĩu nĩrĩo rĩa mbere na nĩrĩo inene. Number 39. Narĩo rĩa kerĩ rĩhana o ta rĩu nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa we mwenyewe wĩendete we mwene. Akamwambia nao ya pili, penda mwenzako kama vile wewe mwenyewe umejipenda. Ukipenda mwenzako kama vile umejipenda, hauwezi ukamsengenya, hauwezi ukamchukia, hauwezi ukafurahia wakati afya yake imehodhofika, hauwezi ukakuwa na amani wakati hajaingia kanisani, kwa sababu umempenda kama vile wewe mwenyewe umejipenda. Number 40. Maathani macio merĩ nĩmo gatũrũ ka watho ona ka mohoro mothe ma anabii. Maathani macio merĩ nĩmo gatũrũ ka watho ona ka maathani mothe ma anabii. Kama wewe ni mnabii, kama wewe ni mchungaji, hata usijue Ten Commandment, ukijua hizo mbili peke yake, wewe umemaliza Biblia. Hata usijue hata Yesu alizaliwa Yerusalemu ama wapi, hata usijue Musa mahali alifichwa kwa maji, hata usijue Daudi alikuwa mfalme, jua hiyo hiyo sheria mbili, na wewe umejua Biblia yote. Upende Mungu na roho yako yote na mawazo yako yote na kufikiria kwako kwote, na upende mwenzako kama vile umejipenda. Wewe umejua Biblia yote. Asifiwe Bwana. Na hapo ikikuja practical theology, mnakuwaga wazuri sana, mimi nakupenda. Lakini ikikuja practical mnakuwaga wabaya sana, sababu theory ni kama vile wewe mwenyewe ulioleka, uliambia I love you, hakuna mwingine anapenda kama wewe, wakati nakuona hakuna haja ya taa, mimi nikuona nasikia roho imetulia. Wakati hukuchukua simu nilikuwa nasikia kama roho itaanguka kwa matumbo. Hiyo ni theory na those are words, lakini practical those are actions. Hallelujah. Sababu nakupenda, nimekujengea, nimekubaia gari, nimekufanyia hii, nimefanya hii. Na wakati wowote mtu wowote anafanya harusi, hata wakati kama jana si mlikuwa mmeenda wengine harusi, ujue ile kitu kwa mahala pale sio practical, inakuwaga theory. Wakati huo bibi hata akitembea na bwana anadaga vizuri sana kwa barabara. Si najua sasa hii ni theory. Wacha afike practical, bibi apate watoto wawili, utapata bwana anaenda akimwacha nyuma. Wewe kama unakuja na asifiwe Bwana. Akichelewa sababu ile alikuwa amemdanganya atampenda maisha yake yote, hiyo ni theory. Akichelewa anamwambia haujui wazee wanachelewangwa wewe. Mimi nitaingia nyumbani na kuku. Lakini pale theory alikuwa anamwambia mimi nitakuwa nakupenda wakati wako, maisha yako yote, na tutakuwa tunakaa na wewe, na wewe ni bibi yangu. Pia hii 10 commandment, hii 2 commandment, penda Mungu wako na roho yako yote na mawazo yako yote, hiyo watu wanajua. Penda mtu mwingine kama vile mwenyewe umejipenda, hiyo ni theory. Na theory inakuwa story ya nini? Ya jaba. Haleluya. Lakini practical, those are actions. Kama unanipenda hautaniongea. Kama napenda Mungu hautachukia mwenzako. Kama napenda Mungu na roho yako yote, sio lazima uambiwe utii, utatii agano yake. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo kama wewe ni mnabii, hata usijue mahali Yesu amezaliwa, usijue wakati Yesu alikuwa kwa msalaba, usijue hiyo vituko zote, lakini ujue tu commandment, umemaliza Biblia. Kwa maana ukipenda mwenzako kama vile umenipenda, hautaniombea mabaya, hautamroga, hautasikia wivu akibarikiwa, hautachomeka moyo wakati ameinuliwa kukuliko, sababu yote ni Mungu amekubali. Mungu ama abariki, awaangazie.